Kwa majina ninaitwa Avelini Melchior Msofe, mkazi wa kijiji cha Mabogini. Anza kutumia mbolea ya KEPI, huu sasa ni msimu wangu wa pili. Nimekuwa na mabadiliko, nimeshuhudia mabadiliko makubwa kwa kiwango cha gunia ambazo nilikuwa ninatoa. Msimu huu uliopita ambao ni msimu wa kuanzia mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 10, kutoka gunia 8 9 nilikuwa napata, nimekuja kupata gunia 13.5. Ziko faida mbalimbali ambazo tayari nimeshazipata kwa kutumia mbolea ya KEPI ukilinganisha na kipindi ambacho nilikuwa natumia mbolea nyingine za viwandani. Kwanza, bei yake ni nafuu, kwa hiyo inanipunguzia gharama za uzalishaji.
Ile gunia la kuandika.
Naitwa Elibahati Zablon Kimaro. Mimi ndo mzalishaji wa mbolea inaitwa KEPI, Taka ni Dhahabu. Na mbolea hii tumeitumia ni msimu wa pili kwenye shamba la Mzee Msofe, na lengo ni kuonyesha jamii namna gani mbolea yetu inaweza kufanya kazi kwenye mazao mbalimbali, hasa mpunga, mboga mboga na mimea kama matunda na kadhalika. Ni udongo kwa sababu imetokana na mabaki mbalimbali ya shambani. Kwa hiyo inapofika kwenye ardhi, kitu cha kwanza inaenda kubadilisha mfumo wa udongo kutoka kwenye mfumo ambao haueleweki na kuleta kwenye mfumo ambao unaweza kurudisha ile hadhi au ile ladha ya udongo kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kutengeneza soil structure, ndio kazi ya hii mbolea. Baada ya hapo, wakati ikiwa kwenye matengenezo ya udongo, inaendelea kufeed au kulisha mmea, na ule mmea unaanza kubadilika, si kwa haraka kama mbolea zingine zilivyo za viwandani. Mmea utabadilika taratibu na ardhi inapona taratibu. Mbolea ambayo inaenda taratibu kwenye udongo na kufanya kazi taratibu ni nzuri kwa sababu inabadilisha bila kuathiri udongo, bila kuathiri mimea. Kwa yale mabadiliko baada ya msimu wa kwanza na msimu wa pili, kunakuwa na tofauti kati ya udongo ule wa zamani na udongo wa sasa. Mbolea ya KEPI ina faida nyingi. Faida ya kwanza ni bei nafuu. Ni bei rafiki kwa wakulima ambayo yeyote anaweza kuipata. Lakini la pili ni mbolea ambayo ina asili ya udongo. Kwa hiyo inapoingia kwenye udongo inahuisha ardhi na kuifanya kuwa katika hali nzuri. Lakini faida nyingine ni rafiki wa mazingira, kwa sababu namna tunavyoizalisha mbolea, taka ni uchafu au taka ni kitu ambacho watu wanakiona kama kitu hakifai. Lakini mimi ninachukua zile taka ambazo watu wanaona ni uchafu na kuzibadilisha kuwa bidhaa ambayo sasa ni mbolea. Kwa hiyo kuna issue inayohusu mazingira. Katika kuokoa hali ya mazingira, mimi najitahidi pia kwa kutumia kwa utaratibu ambayo ni wa kutengeneza mbolea. Lakini faida nyingine, mbolea hii inapoingia kwenye mazao inakuwa ni faida kwa afya ya walaji, kwa sababu haina kemikali ambazo zinaathiri binadamu au mimea au mifugo.
Changamoto yoyote ile, mbolea ni nzuri ya kutumia. Wakulima wajitahidi waweze kuitumia hii mbolea. Na pili, ukiangalia ukavuna gunia 28 alafu mchele wake ukawa ni mzito kiasi, ni mzuri kwa kweli. Hii mbolea naipenda.